Na yeye jinsi atakavyojitetea.
Taarifa mwenzangu.
Haya sasa, mke mdogo ameamua kuja kabisa na Kigoma.
Amenifika kwako we mwanamke.
Mpe tu, maana amekuchamba hadi basi.
Na kwa nalalamika, ila akija nyumbani
Ngoja kwanza, anasemaje?
Tajiri wa kisirani.
Hebu ngoja kwanza, anasemaje? Jini kisirani?
Samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha.
Jitambulishe tena akujue vizuri.
Ndo mke mwezio aka nyumba ndogo.
Sasa tuachane na hayo. Hivi ukioga na kaka chumbani uwaga unaliaje? Nataka ulie vile unavyoliaga.
Sema ai mama, ai mama.
Unamshauri nini mke mwenzako?
Sema mnyonge mnyonge ni haki yake, mpeni mke mweza unanifaa.
Safi kabisa, lazima mpendane.
Nikiwa mwezini kwangu haiwezekani, kwako bwana ana
Unadhani anakuelewa huyo?
Zaidi chunga sana mwenzangu usiachike.
Makubwa.
Zungusha kiuno chako kama shepu huna, pambana na hali yako.
Ila mimi sisemi kitu hapo.
Tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo.
Hey, toba.
Ah, sina ubaya.
Mbona nyie mnatupiana maneno hivyo?
Mambo kusaidiana, wala usihuzunike.
Unadhani hapo ataacha kukuchukia?
Kushea mabwana ndo fasheni kwa wanawake.
Asanteni sana ndugu zangu, naombeni muweze kunipeni support yenu. Kuna maneno hapo chini yanapita ya subscribe, naombeni muweze kunisubscribe kila napotoa video yangu muweze kuweza kupata wa kwanza. Asanteni. Na kila mnapoangalia video yangu, mtu yoyote atakapokubox mlambe kofi na kikuuliza nani kakwambia unilambe kofi, mwambie Msafi.